Bwana, tukiwa tunasherekea maisha ya wasanii wetu na pia tunasherekea maisha ya mafanikio ambao wanayapata katika muziki wao. Hapa namaanisha Bongo Flava. Bongo Flava right now bwana imekuwa biashara nzuri ambayo ukiwekeza basi wewe jua unachokivuna bwana ni mafanikio na sio hasara kama ilivyokuwa zamani. Right now bwana, wasanii wengi ambao wapo Tanzania wanajulikana kimataifa. Na pia ukisema wasanii ambao wanajulikana kimataifa, huwezi kumwacha Diamond Platnumz, huwezi kumwacha Harmonize, huwezi kumwacha Alikiba, huwezi kumwacha Marioo, huwezi kumwacha Official Nandy, huwezi kumwacha Official Zuchu. Bwana, wapo wengi kabisa. Hiyo ni list A bwana. Pia bado list B. Wasanii wengi ambao wanajulikana kimataifa, lakini bwana ambao ni kubwa kuliko na kuletea exclusive, right? Hivi karibuni utasikia kuna tuzo zinatolewa nchini Uingereza ambazo bwana tuzo hizo atazitoa mchezaji mkubwa kabisa wa Hispania na pia mchezaji mkubwa kabisa katika timu ya Manchester United. Hapa namzungumzia Cristiano Ronaldo, yani CR7. Bwana, mkwanja ambao unaingiza watu hawa ni mkubwa kabisa. Sasa tuzo hiyo bwana imeandaliwa na watu wa Guinness ambao wapo katika vitabu wanaorekodi vitabu vya watu ambao wamevunja rekodi, na watu ambao watatoa tuzo usiku huo atakuwa mmoja wapo ni Cristiano Ronaldo. Kama unavyojua Harmonize alivunja rekodi ya kufikisha viewers milioni 1.3 ndani ya sekunde kadhaa. Sasa bwana Guinness wamemwandika kwenye kitabu na pia imefanya vizuri kabisa kwamba mtu ambaye atamkabidhi tuzo Harmonize atakuwa bwana ni CR7, hapa anamaanisha Cristiano Ronaldo. Wow. Umeona eh? Hasa kutaka kujua kwamba Bongo Flava imekuwa ya moto sana. Bongo Flava inaingiza mkwanja mrefu na pia wasanii wetu ambao wapo Tanzania bwana wanajulikana kimataifa. Hii ni kubwa kuliko kubwa mno. Oya, congratulations to Harmonize, congratulations kwa wasanii wote ambao watakuwa wanawania tuzo hiyo. Na wewe kama familia yangu ya Bongo Trend, mimi nakwambia tu, au sio? Yaani kitu cha kufanya ni kwamba usisahau kusubscribe, usisahau kulike, pia usisahau kuminya alama kengele, usisahau kushtua shikaji kwamba familia inazidi kupanuka bwana. Pia usisahau kuminya alama kengele, kila mmoja apate anachokistahili. Yaani ni hivi, au sio? Minya ni BONGO, au sio? Unaweka kimstari kidogo, alafu kuna TREND, au sio? Ehe, hiyo ni Bongo Trend. Oya, back Nasser.